Na mtazamaji wa Imara TV Online, kama nilivyokuambia nitakuwa na msanii mwingine tena ambaye kwa nafasi yake kwanza ni kiongozi wa wasanii ndani ya manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa. Kwa heshima kubwa, labda pengine Watanzania watakufahamu majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Matangana, lakini kwa jina almaarufu natumia Shadow Official.
Shadow Official. Nadhani keki ya taifa inakuja mkoani Rukwa, ambapo bodi ya filamu Tanzania inakuja kuchukua movie ambazo tayari mmezicheza. Kwa nafasi yako umejipangaje?
Kiukweli kwa nafsi yangu peke yangu mimi nimejipanga vizuri tu na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuwapa bodi ya filamu movie nzuri ambazo zitaenda kutuwakilisha mkoa vizuri na ziingie katika mashindano endapo Mungu akibless.
Leo umekutana na nimeona kazi nyingi sana wasanii wameleta, na mpo katika ukaguzi ili muweze kupata kazi ambazo ni bora zaidi. Unadhani katika kazi hizo hadi sasa hivi nini kinachoendelea?
Nafikiri kwa kazi mpaka saa hizi kinachoendelea ni mchakato tu kwa kushirikiana na wasanii wote kuzikagua na kuangalia kazi ambazo zinaweza zikapita kwa leo ambazo ni nzuri za kutuwakilisha na sio kazi tu ili mradi. Kinachoangaliwa ni kazi bora ambayo hata kwenye vigezo kienda huko ipite moja kwa moja kusiwe na shida yoyote.
Asante sana. Baada ya kufanikiwa kupata kazi bora na ikakubalika katika viwango vinavyotakiwa katika bodi ya filamu, nini matarajio yenu ambayo sasa mtayafanya?
Matarajio yetu makubwa zaidi kwanza kutangaza mkoa, kwa sababu mkoa wetu una vivutio. Tutafanya kazi ambazo zitatuhitaji, lazima tutangaze mkoa wetu, kutangaza vivutio na kuondoa zana zile za kusema Sumbawanga kuna uchawi, na vile vile itafanya zaidi watu watutazame na vile vile kuhitaji kufanya kazi na sisi na wasanii wa Sumbawanga, kwa sababu ndio maana kwa leo tunatumia slogan ya Swax Movie, vipaji viendelee, ili kuboresha movie mkoa wetu wa Rukwa.
Shadow Official, wewe ni msanii na unafanya vizuri sana. Pengine Tanzania hii kuna wasanii wengi sana anayekuinspire na unawishi siku moja ufanye naye kazi, au unatamani sana the way anavyoigiza na unatamani sana kufanya kile kitu ambacho anakifanya. Ni nani kibongo bongo?
Kibongobongo kwa ananivutia sana, nadhani Jimmy Jacobo Stefan, anaitwa Jerusalem sijui film, Jerusalem film ndo ananivutia sana.
Papa mwenyewe.
Ya, yuko vizuri.
Okay, kwa siku ya kwanza ukikutana naye akakwambia Shadow Official, nini unahitaji kutoka kwangu? Kitu gani cha kwanza unaweza ukakiomba kutoka kwake?
Cha kwanza kabisa kufanya naye kazi, kwa sababu ndo nani yangu, hamu yangu sana kufanya naye kazi.
Bwana, asante sana. Na wewe ambaye bado unaendelea kututazama, huyu anaitwa Shadow Official. Pengine Shadow Official, kwa kumalizia tu, najua kuna mambo mengi na majukumu mengi yanatukabili huko mbele. Nini ambacho ungependa kuwafahamisha Watanzania na wale watu wanaokufuatilia, wanaofuatilia kazi zako, kitu gani ambacho kwa nafasi yako unataka kuambia?
Kwa nafasi yangu niseme tu tunazidi kupambana na tutazidi kupambana, kwa sababu yani sanaa bado haijatulipa na sanaa inahitaji itulipe. Kwa hiyo tutazidi kupambana na tunazidi kuomba ushirikiano zaidi kwa watu ili waweze kutambua na kujua umuhimu wetu sisi kwa kazi zetu hizi za sanaa. Kwa hiyo nadhani hiyo itakuwa rahisi sana kututangazia mkoa wetu, kwa sababu tuseme kitu kikubwa ambacho huwa kinasumbua ni kupata wadau wa sanaa, ndio kitu kinachosumbua sana hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji watu mnaotutazama, mnaotufuatilia, msisite kwa lolote lile, kwa ushauri, maoni, nini tupunguze, nini tuongeze, na ambao kama kifedha huko vizuri, ni vizuri zaidi kutusapoti, kwa sababu vitu vingi vinakuja na kazi nyingi bado tunazidi kujiandaa. Kwanza tumeshabadilika saizi. Ukiangalia movie zetu sasa kwa ukubwa tumeshakuwa, yani sio tena kama kipindi cha nyuma. Kwa kazi ni bora na si wenyewe ni watu bora, watu smart, lakini kitu kimoja tu tunahitaji support sana. Ndio kitu tunachohitaji hicho.
Naam, asante sana Shadow Official kwa maneno yako mazuri kabisa. Nadhani Watanzania wametazama na wamesikia. Nikutakie kila la heri na majukumu mema.
Asante.